Kwa nini wakati wa talaka uwashirikishe wengine katika kuwawata? Mmekuwata wewe na babako na mamako, kwani wewe uliwaoa? Sasa pakubwa zaidi mpatakapo ni hapa. Ikiwa wewe ulipomuoa yule ulimuoa yeye peke yake na ulimuoa yeye kwa ajili ya yeye, hata kama pengine babake shekhe, babake kadhaa, lakini kubwa mwisho wa kuisha ni yeye. Wakati wa Imam Malik kuna bwana mmoja alimwata mkewe talaka 100 hivi hivi 100. Jamaa akamwambia hakuna namna, lakini Imam Malik ule ni mtu amesoma sana na elimu ni bahari, we nenda kwake hutokosa suluhisho. Ndoa, nisikizeni vizuri, haya masala yawahusu wanaume tu. Khalid huko usijali, juzi tumetaja Khalid alikuwa huko, wewe huko ule mwingine, na yeye ni Khalid yule hako huko wewe, lakini mimi sitaji Khalid nani. Au kuna na Khalid mwingine hapa? Sefu na Yohani wawili sasa. Zamani alikuwa ni mmoja, sasa Sefu paka tutaje Sefu upi, na wote wamekaa upande mmoja. Sasa haya, mwanamume anapoozeshwa, sawa? Wewe ukiozeshwa huambiwa Bwana Ahmad bin fulan bin fulan, nimekuozesha. Nimekuozesha manake nimekuozesha wewe. Wewe hamuhisi Kiswahili? Khalid, ninapokuambia Khalid nimekuozesha sister yangu, manake nimekuozesha wewe peke yako. Na kukuozesha wewe peke yako, na wewe nimekuozesha ule sister yangu peke yake. Ndiyo sio? Anayeoa huoa yeye au huoa wewe na familia yako? Huoa yeye peke yake. Na ule unayemuoa umemuoa yeye peke yake au umetoa na sisi peke yake? Kwa nini wakati wa talaka uwashirikishe wengine katika kuwawata? Mmekuwata wewe na babako na mamako, kwani wewe uliwaoa? Sijui mmenifahamu hapa. Narudia tena, Sefu manake wamekaa pamoja sasa, zimepambana. Ayui wahalwa ni upi hapo? Wakati unapoozeshwa waozeshwa wewe peke yako. Wewe una familia, mbona tukwambie Khalid tumekuozesha wewe na familia yako sister yetu? Wewe peke yako tumekuozesha sister yetu peke yake. Ina maana man to woman, mtu mmoja kwa mmoja. Hatukukuozesha wewe na familia yako, wala hatukukuozesha wewe na watoto wako, wala wewe na ndugu zako, wala wewe na wazazi wako, wewe peke yako. Ndiyo sio? Jibuni wanaume, jambo likiwahusu nyinyi kila mmoja huifanya hakufahamu, hamu yataki, lakini tawapa ukweli. Kwa hiyo unaozeshwa ni wewe peke, alafu unaambiwa nimekuozesha fulani, nimekuozesha sister yangu, na ule sister yangu nimekuozesha sister yangu peke yangu, mimi na sister karibu kadhaa, nimekuozesha wote, na sisi pia umetuoa? La, umemuoa sister yangu peke. Lakini kwa nini wakati munapokuja kukosana wewe na ule mwanamke, talaka humpi yeye peke yake, uwape na wengine? Nitakuelezea kivipi. Kwanza kuna hawa mimi nasema wanaume wasiokuwa na adabu, poleni. Huwezi kumwambia mtu nimekuacha wewe na babako na mamako. Yaani wewe hukumuoa babake na mamake, wewe umemuoa yeye peke yake. Wala huwezi kumwambia nimekuacha wewe na familia yako. Yaani wewe umemuoa yeye. Ile tunaposema umeioa familia ni kama kukusharifisha, lakini tendo la kuoa ni wewe na nani? Kwani mkeo akiwa mgonjwa utaweza kuomba replacement moja leo aje yeye? Haiwezekani. Sasa pakubwa zaidi mpatakapo ni hapa. Ikiwa wewe ulipomuoa yule ulimuoa yeye peke yake na ulimuoa yeye kwa ajili ya yeye, hata kama pengine babake shekhe, babake kadhaa, lakini kubwa mwisho wa kuisha ni yeye. Yaani mtu mathalan, mimi na binti mmoja tu, Mtu aseme mimi nitamani nioe binti ya Sheikh Izzuddin. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Sheikh Izzuddin. Lakini mwisho wa kwisha hutonambia Sheikh Izzuddin basi ukakata kulala uwe karibu. Manake mimi mmevutikiwa na wewe ndo kamuoa binti yako. Hayaji. Mimi nitakuwa masafatul qasri, sitaki kujua mwaswali hamuswali, shauri yenu. Au sio? Ikiwa ni yeye peke yake wakati wa kumuoa, Mungu akakuruzuku watoto. Mungu aliwaruzuku, lakini nyinyi hamkuoana, lengo ilikuwa ni hawa. Mmekwambia Mungu amekuwa amewaruzuku nini? Je, mlioana kwa ajili ya hawa watoto? Ha? Wewe ulimuoa yeye kama yeye, na yeye alikubaliwa kuolewa na wewe kama wewe. Mungu akawaruzuku watoto. Kwa nini wakati ukimpa talaka humpa yeye na watoto wake? Si kimaandishi, wala si kimatamshi, lakini ukamuata mke na ule mke umezaa naye watoto, ukakataa kuwatizama wale kwa sababu ya mama. Mamake amekuudhi, mamake sijui amekufanyia nini, ukawata kuwaangalia watoto. Waume wengi wako namna hiyo, simtaki yeye wala watoto wake. Yaani si wake. Kuna mwanamke hujizalisha mwenyewe, mwanamke alozaa bila mume ni Mariam peke yake. Mwingine yoyote leo yoyote akija hapa msikitini, nakuja na mtoto napewa na Mungu, tutakupiga mboko. Hakuna tena hayo baba. Haya, hakuna story hiyo. Watoto uliompa wewe, hawa watoto wamebeba jina lako. Mpe talaka mke wako, usiwape talaka watoto. Hakuna katika sharia talaka ya watoto. Hakuna katika sharia talaka ya usiwanyanyase watoto wako kwa kosa la mke wako. Mpe talaka mkeo hata 100. Maana kuna watu wengine wana hasira, mmekupa 100. Kisha umwambie nyingine utazigawanya gawanya kwenu. Kwa nini unaambia kwao wana hamu ya talaka? Kwa nini usitukue wewe? Na wewe mke mwambie mimi 3 mmezitukua, hizi 70, hizi 97 tukua wewe ukawapeke kina mamako na kina nani? Sio kuwa na adabu wewe. Utampaje mtu talaka 100? Siku moja wakati wa Imam Malik kuna bwana mmoja alimwata mkewe talaka 100 hivi hivi 100. Jamaa akamwambia hakuna namna, lakini Imam Malik ule ni mtu amesoma sana na elimu ni bahari, we nenda kwake hutokosa suluhisho. Imam Malik ni mtu amesoma kweli na alikuwa na dhakaa, uwerevu, na ule bwana ni mtu wa mapresha. Akaja bwana, mami bwana, hasira zimenipanda, mmempa mke wangu talaka 100, sijui sasa mfanye nini. Imam Malik akamwambia sikiliza, 97 mmezitukua mimi, zengea mwanachuoni mwingine akutukulie ngapi? Basi mimi 97 mmezitukua. Yule bwana akatoka akaenda kwa shekhe mwingine, Shekhe, mimi nimempa mke wangu talaka 3, naomba unisaidie utukue hata kama mmoja. Akamwambia siwezi. Shekhe gani mwenzako amenitukulia 97? Wewe hata moja huwezi. Shekhe gani wewe? Mwenzako 97 amezipokea yeye, amezipigia kifua. Hii ni jukumu langu kwa Mungu, mimi nimezitukua mimi, hazina neno hizi, tegea mwingine akusaidia hizo 3. Kumbe mama, haiwezekani. Sasa mpe zile zile uliowekewa 3, lakini umpe kisha mimi kubwa mada yangu ni kwa uwanyanyase watoto. Nikimalizia, hakuna walooana kwa ajili ya watoto, kwa sababu huwezi kumwoa mtu kwamba amekuzalia. Maadamu huyamuoa hajakuzalia, ndiyo sio? Sijui mmenifahamu? Wewe huyu mke unayemuoa wamuoa kwamba wewe wamuoa yeye, si humuoi kwamba amekuzalia. Haiwezekani kwamba wewe akiwa amezaa kabla hujamuoa hajakuzalia wewe, amejizalia yeye mwenyewe. Sasa ndoa Usikae ndoa isikuweke ndoa ati ni watoto. Kwani wewe ulikuleta hapa watoto? Kila mmoja hapa amezaa. Wale watoto walikuja baadaye au walikuja kabla kuoana? Baadaye. Unajua kulea ni psychological. Ikiwa psychological yako iko sawa utalea. Ikiwa psychological yako, yani kuna mume na mke wamekaa basi wao hawana tena hisani, lakini ukwambia sasa tumekaa kwa ajili ya kulea, lakini wakiwa nyumbani watoto hawapati bashasha, kwa sababu akimwona mke, mke akimwona mume, yani mama akikaa na watoto ukawa nao kwa furaha, lakini akiisha kuingia baba, mama yofanya nini? Mama yofanya nini? Jamanini, mama yobadilika. Lilombadilisha ni nani? Huyu mume kuja nyumbani. Kweli yule mama sasa atakuwa jambo dogo tu yule mama aweza kumrukia mtoto. Lilomfanya ni nani? Na wewe baba, mama lao siku hiyo ametoka, umekaa na watoto wako, utakaa nao raha mustarehe, lakini mama akiingia tu na wewe anza kufanya nini? Alokubadilisha nani? Mama. Mtoto akifanya jambo tu kwa sababu mama amekubadilisha, utamrukia mtoto. Sasa wewe psychological yako iko sawa? Usikae kwenye ndoa kwa ajili ya watoto. Wewe hukuingia kwenye ndoa kwa ajili, uliingia kwenye ndoa kwa ajili ya nini? Mapenzi. Mapenzi yako baki, mapenzi hayako. Sasa akifa utampelekea hapo kaburini? Jamani, nitawalea vipi mimi bila baba? Wapeleke basi kikoani. Umefahamu? Ikiwa huna mapenzi usikae na mke. Ikiwa huna mapenzi usikae na mume. Sijui mmenifahamu? Na sisi wanaume tukubali kama tunavyokubali kuambiwa nimekupenda bure, na tukubali kuambiwa nimekuchukia bure. Haiwezekani, umerogwa. Mbona alipokuambia nimekupenda bure ulikubali? Tena unena mashallah, ule kijana amejigonga hivi hivi tu, na kama amejigonga leo na kesho kinyume cha kujigonga amenikwepa hivi hivi, pia kubali. Wazungu kwambia was come around goes. Vile ulivyoingia ndivyo utatoka. Lakini sisi wanaume hatukubali. Mtoto amejigonga, kumuuliza kwa nini umejigonga? Nakupenda, nakupenda bure, nimekupenda bure. Na akikuchukia bure pia kubali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.